Sasa tukajaribu kusema hii male infertility WHO wanasemaje wao? Wao wanaelewa nini kuhusiana na hii? Kwa hiyo haya ni maandiko ya WHO ambao waliyatoa mwezi wa 5 mwaka huu. Wanazungumzia kwamba infertility ina affect million of people. Ni watu wengi sana wanakuwa na hii tatizo, hasa tunazungumzia kwa upande wa wanaume, na ina impact kubwa sana kwenye familia, lakini na kwenye community. Sisi wote tunafahamu kwa maana kwamba infertility especially kwa mwanaume ambao ndio tunazungumzia leo, madhara yake ni makubwa kisaikolojia, lakini pia hata kwenye morali katika jamii zetu. Sababu kubwa ambazo zinaweza zikasababisha hizi infertility kwa upande wa mwanaume, ya kwanza ni kwa maana kwamba yani, kwa nini tunasema ni infertility? Inaweza ikawa labda ejaculation of semen inaweza ikawa hazipo kabisa. Hiyo inaweza ikawa ni tatizo mojawapo, na kuna sababu kwa hiyo. Lakini wakati mwingine kuna sema number of sperm ziko chache, labda mbili au tatu, tutaona kwa mbele inapendaje. Lakini pia shape za zile spermatozoa zenyewe, kwa maana inakuwa ni congenital, jinsi ilivyotengenezwa, the way alivyokuwa mtu amezaliwa, lakini pia movement ya hizo sperm. Hayo ndio yanaweza kusababisha kwa upande wa mwanaume. Na hizi ni article ambazo WHO wanajaribu kuelezea ukubwa wa tatizo. Infertility pia iko katika grupu mbili, inaweza ikawa ni primary au secondary. Primary ni yule mtu ambaye hajawahi kabisa kusababisha ujauzito, kwa sababu tunamzungumzia mwanaume hapa. Kwa hiyo yule ambaye hajawahi kabisa kusababisha ujauzito, hiyo itakuwa ni primary case. Lakini ambaye aliwahi labda mara moja au nini, sasa hiyo itakuwa ni infertility ambayo katika phase ya secondary. Kwa hiyo WHO wanazungumza nini kwenye hii fertility care? Sawa, wao wanasema kwamba hasa katika fertility care, cha kwanza kabisa ni kugundua tatizo, kudiagnose what is the issue, ndio kazi kubwa ambayo inafanyika, lakini pia na kutibu. Lakini wanakwenda mbele zaidi, wanasema katika nchi zilizoendelea mara nyingi sana it's very rare hii infertility care kupewa kipaumbele katika hospitali nyingi, katika huduma nyingi. Kwa hiyo wana advocate sana kwamba ni vizuri tukawa tunalizungumzia. That's why ndio maana sisi leo tupo. WHO wanaendelea kuzungumza kwamba globally in one in six people experience infertility in their lifetime. Kwa katika watu sita, at least katika maisha mtu ambaye anaishi, katika watu sita, amini katika watu sita mtu mmoja anakuwa angalau ame experience hilo tatizo la infertility, hasa kwa upande wa mwanaume. Anazungumzia pia kwamba infertility is a disease of male or female reproductive system. Kwa sisi hapa leo tunazungumzia ni upande wa mwanaume, lakini infertility iko pande zote mbili. Kwa hiyo couple wakikaa muda mrefu kama hii inazungumzia pia WHO anazungumzia kwamba ina define sasa what is the infertility. Kwa hiyo kama mtu ameshiriki tendo la kujamiana kwa mwaka miezi 12 hajasababisha ujauzito kwa upande wa mwanaume ambao tunamwongelea leo, basi hiyo moja kwa moja anaingia kwenye infertility, kuanza kufuatilia kwamba shida ni nini. Hii haya yote ni kwa mujibu wa WHO. Pia inazungumzia kwamba infertility inaweza ikakaa kwa sababu ya sababu, aidha anaweza kawa ni mwanaume au anaweza kawa ni mwanamke. Lakini pia kuna combination ya factor mbalimbali ambazo zingine ziko unexplained. Pamoja na yote, lifestyle pia inakuwa ni factor mojawapo inaweza ikaingia hapo. Sawa. Kwa mfano wamezungumzia uvutaji wa sigara, inaweza ikawa ni kisababisho. Excessive alcohol intake inaweza ikawa ni kisababisho. Issue ya obesity inaingia pale, inaweza ikawa ni kisababisho. Lakini pia hivi vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ni kisababisho. Hii yote ni kwa mujibu wa WHO ambao wanaweza kuizungumzia kwa ujumla wake. So hizi ni statistics ambazo zipo kwenye WHO website, ukienda kule utaweza kuzikuta. Sasa tunazungumzia kwamba maabara sisi kazi yetu hasa ni nini kwenye hii, especially Kwenye upande wa male infertility. Sawa. Kwa la kwanza tunazungumzia kuinvestigate kama hii ni primary au ni secondary. That is one of our role. Lakini pia kuidentify modality ya treatment. Kama tulivyosema, kama lab sisi nyinyi wote hapa ni wateja wetu. Unaweza ukaja wewe mwenyewe individual kwenye idara tukakuhudumia, lakini pia unaweza ukamtuma mteja akaja. Kwa sisi one of our main role ni kama tulivyosema ku identify, lakini pia ku suggest treatment modality, kama itakuwa ni surgery, itakuwa ni medical treatment au itakuwa ni operation. Kwa hiyo itategemeana na hiyo. Lakini pia kuna ile huduma ya vasectomy, nafikiri tunaifahamu. Mtu anaweza aka opt kufanyiwa vasectomy, lakini ile vasectomy iko successful or not successful, that's one of our role also ku make sure kwamba ile vasectomy imefanyika. Lakini kuna huduma ya IVF. Lab tuna play a greater role kujua kwamba this is the kind of sperm ambayo inafaa, inaweza ikatoa matokeo mazuri kwenye IVF procedure. Kwa wale wasio fahamu IVF procedure ni nini, ni kwamba mama anaweza aka mimba ikatungwa bila kukutana na mwanaume, kwa maana kwamba mbegu ikachukuliwa ikawekwa kwenye mfuko wa mama, development zikaendelea, baadaye akaja kujifungua kama kawaida. Sasa ili tuweze kujua kwamba ni sperm ipi inatumika, that is a greatest role ya lab ambayo inafanyika. Na kipimo kikubwa ambacho tunafanya ni semen analysis. Hii bado inabaki kuwa ni gold standard microscope hii kwenye upande wa semen analysis. Japo kwa sasa hivi maendeleo jinsi yalivyo, kuna mpaka computerization ambazo zinafanya hizi sperm count, sperm analysis ambazo mtaona vitu ambavyo tunaweza kuviangalia, lakini bado hii ni gold standard ambayo inatumika na sisi hapa kama CCBRT lab tunafanya hicho kipimo. Wanakwenda mbele wanazungumza kwamba at least katika couple wakiwa watu wawili, kama kuna tatizo la infertility, mwanaume ana play kama asilimia 20 hivi. So kwa hiyo ni vizuri kufuatilia pia, tusipuuzie kwa upande wa sisi akina baba. Tunataka tujue guideline sasa ya hichi kipimo kinafanyikaje. Kama tulivyosema sisi CCBRT hapa tunafanya, lakini kuna zile guideline ambazo ni standard ambazo namba moja tunasema kwamba ku abstain kabla hicho kipimo akijafanyika, tunashauri mwanaume akae walau siku 2 mpaka 7 kabla sperm hazijatolewa. Sawa, hiyo ndio roho ya kwanza. Ndio maana mgonjwa akipatikana tunapenda sana aje maabara tuweze kumwambia, kwa sababu changamoto ya hichi kipimo, ukiviolate rules, mimi utakuja kwangu utakwambia una matatizo, kwa sababu sisi yani sema ile garbage in garbage out. Sawa, kwa sababu ukileta sample ambayo ina changamoto, mimi kile nitakachokiona ndicho nitakachokwambia. Sasa kuzungumzia kipimo cha semen analysis. Semen analysis ni kipimo ambacho tunazipima zile mbegu za mwanaume. Kwa hiyo ndio maana tukasema kabla hajafanya kwanza akae at least siku 2 mpaka 7 zile mbegu za mwanaume hazijatolewa. Sawa. Nani ya pili ni kwa maana kwamba at least akifanya result mara ya kwanza, majibu atakayoyapata basi akae angalau baada ya wiki moja wiki mbili apime tena kabla daktari hajaconclude kwamba ni kitu gani ambacho anaweza akamtreat yule mgonjwa. Lakini tunasema kama amepima mara mbili, basi zile siku alizo abstain ziwe zile zile, asije kwamba leo kipimo cha kwanza amekaa siku 3 alafu baadaye akaja akakaa siku 1 au akakaa siku 7, ina effect kwenye result. Kwa hiyo kama alikaa aliabstain kwa siku 5, basi kipimo cha pili pia abstain siku 5. Sawa. Jinsi ya kuzikusanya, the best way is a masturbation, kwa sababu kuna contamination nyingi zinaweza zikatokea pale, na tukumbuke kwamba moja ya kitu tunakiangalia sana ni kwamba zile sperm ziko hai au zimekufa. Sawa.
Kwa anything in between inaweza ikacontaminate zile sperm zikawa zimekufa. Kwa hiyo ukitumia vitu kama labda sabuni, tutaona vitu kama labda condom au nini, kwa sababu tunakuwa na mafuta na nini, zinaweza zikasababisha zile sperm kufa. Kwa sisi ukiniletea mimi nikiangalia nitasema huyu bwana ni kweli zinatoka, lakini zote zimekufa. Ndio ripoti. Kwa hiyo tunajaribu kumwelewesha yule mgonjwa au mteja ambaye anakuja kwenye kupima. Kwa masturbation ndio method ambayo inakuwa preferred. Sawa. Collection private room in the same center inashauriwa iwepo. Kama CCBRT tunafanya, basi tunatakiwa tuwe na chumba. Mimi kama Kennedy nikitaka kufanya hichi kipimo niwe huru, kwa sababu muda pia unazingatiwa sana. Huwezi ukatoa sampuli unakaa Mbezi Makabe, alafu unaanza kuchukua daladala unakuja kuleta CCBRT. Tunakushauri hapana. Kama huwezi ukatumia facility za CCBRT, basi tunakushauri uchukue accommodation around nearby au sehemu nyingine ambayo wewe utakuwa comfortable, kwa sababu time ina matter sana kwenye hichi kipimo. Baada ya hapo tunaziweka kwenye chupa ambayo ni ya kawaida kabisa kama ni urine container ambazo ni sterile. Angalizo ni kwamba sawa, make sure kwamba isichanganyike na mkojo, sawa. Hilo ni angalizo ambalo tunampa yule mteja wetu, lakini pia aoshe mikono yake na sabuni na ikauke vizuri. Sehemu zake zote za siri lazima zioshe ziwe, tuna avoid zikusiwe na contamination yoyote. Hayo ni maelezo ambayo tunampa mteja ambao anatoa ili isije ikajeopardize ile sampuli. Kama nilivyozungumza, vitu kama mafuta au na vitu vingine havishauriwi kwa sababu vinaweza vika jeopardize katika nani. Kwa hiyo tunasema the entire sample, sawa, tunapima na volume. Volume pia ni factor. Kwa hiyo ukiweka one drop, sisi tutasema huyu bwana hatoi kiasi cha kutosha. Kwa pia ni factor kwenye investigation. Kwa hiyo tunashauri kwamba mtu anapotoa mara moja na amount yote iweke kwenye container, kwa sababu inasema kwamba 70% ya ile fluid, semen fluid ambayo inatolewa ndio ina contain zile sperm. Tunaweka kwenye 77 katika gentle acid na tuna incubate for 30 minutes. Sawa? Lakini pia hii sampuli lazima ifanyike ndani ya nusu saa toka imetolewa. Can you imagine? Unatoka Makabe umekusanya sample yako kuja kufika hapa, maanake hiyo sample tutakwambia hao mabwana wote wamekufa, wewe unatoa sperm zilizokuwa zimekufa. Kumbe factor ni muda ambao ulikuwa nao, lakini unasema absolute at least ndani ya 1 hour hicho kipimo kiwe kimeshafanyika. Na tunasema zile motility huwa zinapungua after 2 hours. Kwa hiyo ukiniletea after 2 hours nasema bwana huyu bwana kweli sperm zipo na za kutosha, lakini hazimove. Kwa hiyo hiyo itakuwa kumbe ni muda umechelewa. Sawa. Huu ni mfano wa ile sperm ambayo tunazungumza. Kwa ndani ya ile semen fluid, hii ndio sperm ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo hii ni structure ambayo tumeona niweke hapa ili at least watu tuweze kuielewa na kuona shape ambayo inakuwepo, na hizi ndio tabia zake, kwa maana kwamba size na hizi ndio normal size zake na tabia zake ambazo wakati tunafanya investigation tunaangalia, je, zile sperm zenyewe ambazo tunaziona zina hizi tabia, sawa? Kwa sababu wakati mwingine zinaweza zikawa hazina kabisa hizo tabia. Hizi ndio utaona abnormality ambazo zipo. Kwa mfano kama hii hapa ni normal sperm structure yake, sawa. Hii hapa ya kwanza ni normal sperm, lakini unaona hii ina kichwa kikubwa, maana yake hii ni deformity ambayo inaweza ikawa haina uwezo wa kufanya kazi yake sawa sawa kama ambavyo tunajua. Kwa hizi zote ni shape ambazo unaweza kuziona, lakini zote hizi ni abnormal shape ambazo zipo, sawa.
Zingine unakuta zina mikia mirefu, zingine zimejikunja namna hii, zingine ziko hivi, zingine zina mikia miwili. Zote hizi ni abnormality ambazo tunaziobserve kupitia microscope. Sawa. Kwa hata kama hii tunazungumzia kwenye morphology, shape yake, lakini baadaye tunakuja kuangalia na amount, tunakuja kuangalia na motility inapokuwa inaweza ikamove. Hivi vyote vikionekana viko normal, basi tunasema huyu mtu ana uwezo kabisa wa kusababisha ujauzito. Kwa maana yake ni kwamba kama hapo kwenye couple ndani ya mwaka mmoja, kama definition ya WHO ambapo inazungumza, ikaonekana kwamba hakuna ujauzito pale katikati, basi watu wote wawili hawa wanaweza kuanza kufanya hizo investigation. Kwa you may find kwamba one of them anaweza, kwa unaweza kugundua kwamba hii inaweza ikawa ni one of the cause, then baadaye madaktari wanaweza wakaanzisha matibabu rasmi.